Brazil, Neymar inabidi aitwe kwenye kikosi haraka iwezekanavyo. Mnafungwa chuma 2 nyumbani kwa 1. I say bro, this is not looking good. Hii ina maana kabisa hata maancestor hawajakubaliana na kitendo cha Neymar kutokuitwa kwenye kikosi. Wakina Pele huko sasa hivi wanajisikiaje huko? Dunia yenyewe inakataa. Hata Mbappe alisema kwamba jamani, kombe la dunia ni kwa ajili ya mastaa, wakina Neymar, wakina Lionel Messi, wakina Ronaldo. Yaani ukiwakosa watu kama hao kwenye kombe la dunia, bro, kombe la dunia halivutii bro. Halina ile vibe. It's like it is not worthy to watch. No more aura. Kwa hiyo Ancelotti, mrudishe kwenye kikosi Neymar bro. Unajua Neymar hata kama asipocheza, yule ni role model wa watu wengi, ni icon, anaangaliwa pale Brazil. Yaani uwepo wake yeye Neymar kwenye kikosi unaongeza ule wigo wa wachezaji kujitahidi. Yaani Neymar kafanikiwa bwana, alifanya hiki na hiki kwenye kombe la dunia mwaka fulani, mwaka fulani alifanikiwa vizuri bwana. Kwa hiyo na sisi tufuate njia za Brazil alizopita na tuoneshe ubora zaidi, ili mradi ikiwezekana tuchukue hata kombe la dunia msimu huu, mwaka huu. Tunakuwa tumeweka heshima na Brazil Neymar akiwepo. Hivi uone hiyo ni nzuri kabisa. Neymar na yeye pia anaweza akawepo hata kama akichukua kombe Brazil, na yeye pia yupo pale. Hivi uone jamani, na yeye anakuwa kabisa at least nimeondoka kwa amani, nimemaliza career yangu vizuri. Hivi uone hicho kitu kizuri kabisa hiyo. Hebu acheni bwana, mrudisheni bwana. So Ancelotti, mrudishe bwana, muite bwana, kwa kweli. Huyu ni GOAT, anastahili heshima yake bwana. Mimi na imani kwamba shirikisho la soka la Brazil litamrudisha Neymar kwenye kikosi hata kama Ancelotti usipotaka. That is what I believe.